Mimi umeniuliza, kuna swali niuliza Stephane Aziz Ki, Chama na Feisal unamchukua nani?
Feisal.
Nikakwambia namchukua Fei. Simaanishi kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji mbaya.
Sawa sawa.
Simaanishi kama Chama ni mchezaji mbaya.
Sawa sawa.
Ulitakiwa uniulize kwa nini unamchukua Feisal.
Haya, kwa nini unamchukua Feisal?
Feisal alivyokuwa Yanga, yeye na Stephane Aziz Ki wote walikuwa wanacheza namba hii, wote walikuwa wanacheza namba 10.
Position moja.
Chini unamkuta Bangala, unamkuta Lydia Ucho. 6 na 8.
Yanga Afrika hiyo.
Mudathiri anaingia, Mola anaenda kumtoa Bangala pale. Ushanielewa? Fei alikuwa na namba kubwa kuliko Stephane Aziz Ki. Sikumbeza Stephane Aziz Ki kwa vitu vitatu mpaka viwili. Cha kwanza ni mchezaji wa kigeni, si ndio? Lazima azoe mazingira ya ndani. Umeona eh? Kwa hiyo kucheza kwa Fei simaanishi kama Stephane Aziz Ki kafeli.
Nakuelewa Miraji.
Sio, unaelewa? Maana yake alikuwa na vitu vingi sana kujifunza kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ndio maana hata msimu huu unamuona alivyowaka. Sifa ambayo namchukua mimi Fei ni wachezaji wachache mno wanaotoka Simba au Yanga wanaokwenda Azam wakafaulu. Fei peke yake kafaulu.
Ndio.
Alienda Ramadhani Singano, hamna kitu.
Ndio.
Alienda Ngoma, hamna kitu.
Chirwa.
Alienda Chirwa, hamna kitu. Alienda Ajibu, hamna kitu.
Ila Fei kapenya.
Ngasa, Fei kapenya. Sijui unanielewa? Sasa Fei sifa ya kupenya, na nikichukua namba za watu wengine mimi ndo naenda kumpatiki ya Fei, kwangu mimi naondoka na Fei. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na unaponizungumzia Fei kwa sasa hivi, hata kama akirudi Yanga hachezi, hiyo inakuja ni chuki. Hauongei mpira.
Godi.
Mimi sina chuki bwana wewe.
Una chuki vipi Godi?
Mimi sina chuki.
Una chuki vipi?
Mimi sina chuki. Mimi naenda kwenye namba 8.
Msikie.
Namba 10 za hizi Azizi na Fei aweke.
Sikiliza nondo. Sikiliza nondo.
Nondo zake
Sijui
Sikiliza
aweke za
unanielewa?
nondo.
Fei na Azizi sasa hivi aweke.
Dodi, wewe Dodi.
Wewe bwana wewe Dodi nini wewe?
Hii inakuja chuki.
Dodi.
Wewe huyu anakuambia kitu gani ambacho unakielewa hapa? Kitu gani ambacho anakwambia kwa Azizi sasa hivi na Feisal kwenye namba 10?
Wewe uelewi. Azizi anakaba.
Hivi Azizi kaipeleka Yanga robo finali, Feisal kaipeleka Azam wapi? Hiyo kwenye kaka, Azizi kaipa ubingwa Yanga, Fei kaipa nini Azam?
Nimekwambia Godi, kosa la Fei kazaliwa Zanzibar.
Kaka, wala sio kosa lake.
Hospitali ya Mnazi Mmoja.
Zanzibar kazaliwa Mudasiri, Zanzibar kazaliwa, Zanzibar wamezaliwa watu wengi tu na wanafanya kazi zao na wanapewa heshima.
Tunamjua, yani Fei tunamjua. We, angetoka Kenya hiyo.
Feisal kwa Yanga nafasi hana.
Si hatupendi vyetu Godi. Basi haya, endelea. Subiri.
Feisal kwa Yanga nafasi hana. Yaani hilo ukae ujue, sio kwa mzaha wala kaka.
Hata wasiwasi huo unaongea.
Mimi na wasiwasi gani wakati namba ninazo? Weka namba 8 tu.
Dodi.
Ha?
Utaipata vipi nafasi ya pili?
Nafasi upati.
Ya pili. Kwa nini? Kwa nini?
Sasa timu unayo.
Tunataka tukae tujadili.
Mo ana hela.
Anipeleka wapi Feisal?
Mo hela. Endelea, Subiri sasa.
Huyu anatoa sababu, anaitoa sababu, si ndio? Feisal kaifanyia nini Azam, si ndio? Kaifanyia nini Azam, si ndio? Anashindwa kuelewa kitu kimoja. Chama, hizo namba unazoziona wewe, Simba anashika nafasi ya 5 mpaka ya 7. Nenda katika mchezaji aliofanyia makubwa Simba ni nani?
Chama.
Mbona sikumtaja Chama? Hiyo sio sababu Dodi.
Unajua Miraji wewe, yaani wewe mpira unajua.
Dodi. Hiyo sio sababu.
Na huyu anaongea fakti.
Dodi. Feisal anatoka Zanzibari.
Mpemba.
Feisal katoka Yanga na chuki.
Kazaliwa Tanzania hii nchi.
Dodi.
Ndio maana hii chuki mpaka sasa hivi namtafuna Feisal, watu wataki kukubali uwezo wa Feisal.
Dodi.
Sisi tumemuimba Saido, kafunga goli 16.
Feisal anacheza Tanzania hii na nje ya Tanzania, timu yoyote anacheza.
Nisikiliza.
Tuache roho mbaya.
Feisal.
Anacheza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania hii, timu yoyote anacheza. Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela au mzee wa kibuyu wa Yanga. Nasema Feisal anacheza popote. Tuache chuki.
Kwa hiyo hata Yanga anacheza Fei.
Yanga hawezi kucheza. Yanga Feisal hawezi kucheza.
Dodi.
Feisal Yanga hawezi kucheza.
Wewe Dodi.
Angalia namba Aziz Ki, angalia namba Feisal.
Dodi.
Au
Feisal Yanga hawezi kucheza.
Anamweka nje Feisal kocha.
Feisal Yanga hawezi kucheza.
Kocha ndio alikuwa anamweka nje lakini Feisal anacheza. Anacheza.
Kwa uwezo wake.
Mara ngapi Feisal ilikuwa anakaa benchi akiletwa yeye anatoa matokeo. Acheni unafiki.
Dodi.
Mechi na mbili mbili. Yanga.
Chukua mic ile pale.
Nichukue mic nini na hii ipo.
Haya.
Yanga.
Moringa yenyewe sio kwa Yanga.
Yanga anakaa nje Feisal.
Ndio.
Sasa kama kuyokoa Yanga hata Moringa kaiokoa Yanga.
Nabi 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 ngoja
Sasa shangaa kuiokoa Yanga hata Moringa kaiokoa Yanga.
Mike wewe unayo, endelea.
Nabi
Hata Moringa kaiokoa Yanga.
Ndio.
Hali ikiwa mbaya
Mmoja mmoja, mmoja mmoja.
anatoa matokeo. Mechi ngapi? Angalieni mechi ngapi? Mechi ngapi Feisal katuokoa?
Ah, mimi nimesema kosa la Fei. Kazaliwa mmazi mmoja Zanzibar.
Na mtume akubariki kwao.
Bwana wewe Dodi, wala sio kosa hiyo.
Alafu Dodi.
Mtume akubariki kwao.
Muda kazaliwa Zanzibar,
Dodi. Dodi.
Kwani muda na Fei.
ikaendaka kazaliwa
Muda na Fei nani yuko juu ya mwenzake?
Dodi.
Eh?
Muda na Fei.
Eh.
Eh.
Muda na Fei kwenye namba 8.
Ya nani yani?
Dodi.
Kwenye namba 8 muda zaidi.
Mimi naomba nifanye
Angalie namba 8 ya muda.
Hizi ni chuki.
Dodie.
Hautaki basi.
Hizo chuki.
Wewe muda asili ya basi. Kwenye ubora wake. Anawaua TP Mazembe.
Hilo swali.
Kaka.
Ngoja ngoja, Godi.
Ah, no, mimi sitaki.
Godi, Godi.
Mimi sikiliza.
Ngoja ngoja basi.
Mimi sehemu moja tu.
Mimi.
Wewe.
Naongea na wachezaji wote.
Sawa.
Hilo swali lako unalosema hapa. Kwa mfano, siku ukiwa na muda wawili tu, muda mwenyewe anakupigia wewe vibao.
Mimi huyo ankali wangu, huyo muda.
Sasa siku muulize wewe muda.
Hey mwanangu, narudia tena Dodi.
Muda mwenyewe akubali.
Kwenye namba 8. Kwenye namba 8.
Hawezi kukubali.
Nisikilize.
Alafu sema maneno hayo.
Bwana wewe Dodi ya mambo anasema leo hata
Oh.
Nisikilize kitu kimoja.
ukimuuliza Sande Manara kompyuta, kamuulize kuhusu Kibadeni, atamwongelea vipi Kibadeni?
Kiungo bora wa muda wote Tanzania sasa hivi ni Fei.
Kiungo bora sasa hivi?
Kwa Tanzania wa ndani, uloko kiungo bora wa muda kwa sasa hivi. Kipindi hichi kwa sasa hivi
Sasa kwa muda wote kwa sasa hivi.
Umeipata wapi hiyo shehe?
ni Feitoto.
Anasema muda.
Kaka, utaitoa
Umeipata wapi hiyo?
Feitoto ndio kiungo
hapa wewe,
Muda anasema.
bora kwa sasa hivi, ndio kiungo
kutoka nazo wapi?
Hiyo umeipata wapi?
bora wa ndani.
Si wa kwako,
Huyu anasema muda.
Unaelewa?
wa kwako.
Eh bana Godi.
Ndio kiungo bora wa ndani kwa sasa hivi.
Au hizo zake za Azamu.
Tuache chuki.
Dodi, Yanga
Mimi naungana naye.
Eh?
Kiungo bora wa ndani wa
Mimi naungana naye huyu.
Dodi.
kwa sasa hivi, kiungo bora kwa sasa hivi.
Huyu mimi naungana naye. Naungana naye. Naungana naye.
Kwa sasa hivi kiungo bora ni Mtanzania.
Subiri msubiri. Subiri nikuongezee.
Hapa tunabishana.
Subiri.
Sema, sema.
Dodi.
Hapa mizengo. Sasa tuongea tulia.
Mimi naungana naye. Subiri muongezee.
Hapa tunabishana.
Subiri muongezee. Naungana naye.
Miraji unaungana na huyu.
Naungana naye.
Kwa vigezo gani?
Msimu wa mwisho Fei kabla hajaleta utata na Yanga, kiungo bora alikuwa nani?
Feisal.
Feisal Salum.
Ah.
Nitajie kuna kiungo gani wa ndani hapa loko anafikia namba za Fei?
Hakuna.
Kwa nini usimpe kiungo bora wa namba?
Hakuna leo.
Fei ndio kiungo bora wa muda wote wa ndani.
Kazaliwa Zanzibar.
Na muda kazaliwa Mbagala.
Mnazi mmoja.
Umenielewa kwanza wewe?
Muda asili kazaliwa Mbagala.
Umenielewa?
Kwanza
Kwani muda kazaliwa Mbagala?
Unamsikia swali lake Miraji?
Umenielewa?
Nimemsikia
Anasemaje?
Umenielewa?
anazungumzia last season.
Ndio.
Sawa.
Last season sio hii.
Sawa.
Feisal anacheza ligi ya ndani na anacheza mashindano ya kimataifa. Hakuna mwaka ambao katika hii miaka 5 amekosa kucheza mashindano ya kimataifa.
Tuache.
Mchukue Feisal, mchukue Mudathir. Nani anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, hiyo timu alikopo Fei hasogei
Miraji bado hujajibu.
Unaona?
huko.
Unaona? Unaona?
Kwani Yanga kimataifa hajawahi kucheza?
Unaona anapokuwa kama popcorn.
Kwanza umenielewa?
Unaona anapokuwa kama popcorn.
Nimekuelewa.
Naongezea kitu hapo, naomba niongezee.
Wewe ongea tu hapo.
Naomba niongeze, samahani kidogo.
Mimi nimemuuliza swali moja.
Wewe ongea tu.
Ili niongeze.
Haya, endelea.
Godi. Naongezea kitu ambacho Miraji hajaongezea, mimi naongezea. Hichi kigeni.
Ongezea, ongezea.
Anakuja kocha wa mwalimu wa timu ya taifa aliyechezea nani timu ya taifa ya Nigeria, Emmanuel Amunike.
Ah.
Sawa, anamuita Fei kwenye timu ya taifa, nenda naye wapi? Afconi. Anasema huyu ndio kiungo bora kwa wachezaji wa ndani ambaye anaweza akacheza Barcelona.
Sasa yule naye mtu. Kwani yule naye nani?
Unanielewa?
Yule naye mtu ana maaba yake.
Akacheza Barcelona. Kwani hakuwa wachezaji wengine?
Dodi, kwani Amunike naye?
Alizungumza Amunike.
Amunike naye mtu ana maaba yake.
Ujue Godi kuna kitu kimoja.
Kila kwani wewe kaja Benchika hapa.
Amunike si binadamu kama wewe tu naye Amunike.
National team namba 8 nani?
Kaja Benchika hapa hajasema Onana mtu.
Nani ya Nigeria?
National team namba 8 nani?
Kaja Benchika hapa hajasema Onana mtu.
Benchika kaja hapa
National team namba
National team ya
na msikasema mchezaji Onana.
8 nani?
timu gani?
Ya timu gani?
Naona shangaa nini hapa?
Ya timu gani?
Tanzania.
Kaa chini.
Sio unaongea vitu gani?
Sasa mtajie namba 8 wa Tanzania.
Tafuta timu ya kuzungumza.
Mtajie namba 8 wa timu ya taifa ya Tanzania.
Nisikilize sasa. Nakuja jibu lako hilo hilo.
Nisikilize tena.
National timu hiyo ya timu ya taifa Tanzania.
Ah.
Kaka, kocha wa timu ya taifa
Hiyo kuvuruga ni sisi.
Kwanza nitajie nani?
anamchukua anacheza Feisal.
Muda hayupo.
Nakupa sasa mfumo wa mwalimu wako Dodi. Mwalimu wako anachukua fullback wa kulia wa Uingereza yule, si nani anaitwa nani yule
Eh.
Damu ya chuki kwa wachezaji wa Tanzania na
beki wa Uingereza yule?
Yule nani sio jina lake
mashabiki wa Tanzania ni jambo lao kubwa sana duniani hapa.
Tembele
Haji Mnoga.
Noga.
Kocha wako anamchukua Haji Mnoga anamweka ndani.
Chuki ya wachezaji ya mashabiki
Wa Tanzania.
Haji Mnoga anamchukua Nova ambaye ana uwezo kucheza namba 6, anamweka fullback ya kushoto.
Hiyo ni ipo kubwa. Wachezaji wangapi?
Kaka, ukiuliza swali kama hilo Dodi, kwenye huo mfumo wa kocha wako anayependa kukaba, Feisal lazima acheze chini.
Kwa hiyo Feisal anayekuwa nje na muda.
Kama kocha ana akili timamu, kocha anatakiwa amtumie Feisal namba 10, Mudathir namba 8. Kwenye namba 8 Feisal anakaa nje kwa muda. Kwenye namba 8 Feisal anakaa nje kwa Mudathir. Kwenye namba 8.
Kwenye namba 8.
Kwenye namba 8.
Subiri, subiri.
Kwenye namba 8.
Subiri, subiri. Jamani, na nyinyi yote mpo. Nyinyi yote mpo. Hawa mimi siwataki hawa. Hawa siwataki tena. Subiri basi.
Kocha wa timu ya taifa anamchukua Haji Mnoga.
Subiri. Subiri basi kwanza. Subiri.
Haji Mnoga acheze kiungo.
Subiri basi kwanza. Mimi hawa siwataki. Nyie nao si mpo hapa mpo. Jamani, Feisal na muda anayekaa nje nani?
Mpira wanahitaji elimu kubwa sana. Wape mic.
Feisal na Mudathir Yahya anayekaa nje na
Adeka, yani sikiliza nikwambie, mimi na yangu machache tu. Fei sasa hivi wanamchukia kwa sababu katoka. Ingekuwa hajatoka wasingemchukia. Na hata huyo Mudathir huyo mnamsifia sasa hivi kwa sababu yupo.
Simba huyo, Simba huyo, Simba huyo, Simba huyo, huyo Simba huyo.
Mnamsifia Mudathir kwa sababu yupo. Angekuwa ametoka mngemchukia.
Huyo mama Simba huyo.
Naambia ukweli.
Tamu bwana.
Simba huyo. Simba huyo.
Kwa hiyo maana yake alitafutia watu wa pembeni, kumbe mtu tayari
Nawekea ulinzi.
Nani Maele sasa
kashapanga.
Nakokea ulinzi.
hamumchukii?
Mama Mama Simba huyo, huyo mama Simba huyo.
Hamumchukii, mnamchukia. Mnamchukia. Mnatoka povu kwa sababu ya Fei. Umesikia? Sisi tuseme kabisa niondoke naongea ukweli.
Leo hii Fei mchezaji mbaya leo.
Fei mchezaji mzuri sana na anaweza akacheza timu yoyote.
Ana goli 15. Alafu Mtanzania.
Tanzania mnamchukia, mnamtaka nani? Mnataka watu wa pembeni wa nje, mnaacha wazaa.
Dodi Simba mama. Dodi unafurahia mama Simba huyo. Mama Simba huyo. Mtelekeza kabisa. Muulize mama anataka acheze Simba zamani.
Bana sikiliza bwana wewe. Bana imeisha. Mjadala.
Ngoja tuongezeke.
Mwache Dosa amalizie Dosa. Anamaliza Dosa tunafunga.
Achi Dosa.
Dosa ndio wa mwisho.
Achi Dosa sasa.
Dodi.
Dosa wa mwisho.
Dodi. Eh bwana, mimi nataka nichangie kidogo.
Ha. Mleta pombe hapo, sio masomo kwa pembeni.
Maeneo ya mpira yamegawanyika sana Dodi.
Sawa. Haraka haraka haraka.
Mchezaji anapimwa kwa mambo matatu.
Muda wa kuswali.
Kuna quality, kuna experience, kuna exposure. Angalia mchango wa mchezaji bora. Unamuona leo hii tunasema Vinicius Junior anakwenda kuwa Ballon d'Or. Sio kwa sababu ya kushinda La Liga. Moja ya sababu unakwenda kumpeleka Vinicius Junior kwa Ballon d'Or ni kwa sababu mashindano ya kimataifa.
Safi kabisa bwana Dosa. Safi kabisa bwana Dosa.
Sijui unanielewa? Tuje kwenye namba za mashindano ya kimataifa, Feisal Salum mchango wake ukoje?
Mwelewe. Mchezaji bora hapatikani kwenye ligi ya ndani peke yake.
Dodi, usilete haya
Dosa.
Mchezaji bora hawezi kupatikana kwenye ligi ya ndani peke yake.
mambo kwa sababu wewe ni mtumishi wa Azam. Usilete kabisa ya mambo.
Hapana. No, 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 no.
Aha.
Mimi mtumishi wa Azam sikatai.
Aha.
Ehe.
Na mimi timu yangu ni Majimaji ya Songea, najijua.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa eh?
Mudathir, ngoja.
Kuhusu Feisal Salum.
Unakuja kwenye mabao, mchango wa mabao.
Feisal Salum.
Kawaida sana.
Sawa, mchango wa mabao.
Kawaida sana huyo.
Basi bana sawa sikiliza. Bana sikiliza. Huu mjadala umekuwa mzito. Mudathir wewe mwanangu sana tu. Feisal mwanangu tu sana. Hapa tulikuwa kwenye majungu. Haya mazungumzo tu. Sawa eh? Mtuachie mazungumzo yetu wenyewe. Nyinyi hayawahusu. Kwa leo mjadala umeshindikana hapa.
Haipo. Yule msaliti kwetu.
Ila ninachokwambia mimi, hiyo TV wewe
Sio mimi.
Kitu gani?
kila wiki unapata utamu na mada tofauti tofauti.
Yaani mimi bote alafu nikupe kiki mjini. Sasa wewe kwa nini umekuwa kiki?
Sawa eh? Mada inayokuja sasa, mada inayokuja.
Wewe huko pembeni. Wewe mzee vipi?
Jamal Abbas aka
Mayele na Mobinga
mada kwa walio kule
unabisha tuanze.
Mada kwa walio kule chao imeisha. Hebu fikiria Simba na Yanga walivyo. Yaani hapa sisi tushamaliza, lakini angalia kule. Balaa linaendelea. Simba na Yanga wana jema, mambo yao hayaishi. Bana chao. Dodi hapa. Ulikuwa na masubiri yenye.